Changamoto ya tano ya biashara ni kupata matokeo ambayo hukujiandaa nayo. Unapokuwa unaanza kufanya biashara, kuna matokeo ya aina mbili. Kuna matokeo positive, lakini pia kuna matokeo negative. Watu wengi sana huwa wanajiandaa na matokeo positive. Yanapokuja negative yanawaathiri katika biashara zao. Kuna watu ambao wanapokuwa wanaanza kufanya biashara wanategemea kuwa watapata faida, wanategemea kuwa watapata wateja wengi. Na pale ambapo wateja wanapokuwa hawajaja katika biashara zao, wanavunjika moyo na kukata tamaa. Na hii ndiyo ambayo inasababisha sasa wasifikie katika mafanikio. Kwa sababu ili uweze kufanikiwa katika biashara zako ama ufanikiwe katika jambo ambalo unalifanya, una uhitaji mkubwa sana wa kuwa mvumilivu katika lile jambo ambalo unalifanya. Kwa hiyo unapokuwa unafanya biashara, kuna wakati wateja watakuja, lakini pia kuna wakati ambao wateja wataondoka. Lakini pia kuna watu wengine ambao wanaanza biashara, na wanapokuwa wanaanza biashara, basi zile siku za mwanzo wateja hawasogei, wanaanza kusogea baadaye. Kwa sababu hata ukipanda mbegu haiwezi kuota leo ikakuwa leo na ikazaa leo leo. Kwa hiyo inaweza ikachelewa kuota, lakini baadaye inakuja kukua na inakuja kuzaa baadaye. Kwa hiyo ni lazima uwe tayari kukabiliana na matokeo ya aina zote. Athari za kutojiandaa na matokeo makubwa. Athari ya kwanza ni kutumia kipato chako ovyo. Kwa hiyo kuna watu ambao wao hawakutegemea kuwa watamiliki zile pesa ambazo wanazimiliki katika biashara zao. Walitegemea walipoanza biashara wakajikuta wanamiliki pesa ambayo wao katika maisha yao hawajawahi hata kuiona. Kwa hiyo wameanza kuzimiliki, na ile hali ya kuzimiliki basi inaanza kuwapelekea sasa waanze kuwa na matumizi mabaya, waanze kuwa na matumizi ya ovyo. Na ile hali ya kutumia matumizi ya ovyo ndiyo ambayo inasababisha sasa washindwe. Kuna watu wamejikuta wameanza kuwa walevi, lakini pia kuna watu ambao wamejikuta wamekuwa ni watu wa wanawake sana. Kwa hiyo hii kwa kupitia kufanya vitu vya aina hiyo basi vimesababisha wao wapate athari kubwa katika biashara zao. Kwa hiyo unapokuwa unafanya biashara, una uhitaji mkubwa sana wa kutumia kipato chako vizuri ili uweze kujitengenezea pesa na uzidi kufanikiwa zaidi.